Nenda DRC, nenda Burundi, nenda Rwanda, watoto wanazungumza Kifaransa utadhani wamezaliwa Ufaransa. Njoo Tanzania, hata Kiswahili chenyewe taabu. Utajikuta Tanzania, na hili litaungana baadaye na swala la Afrika Mashariki ambalo ulilitaja. Tanzania tutabaki kuwa walinzi, na hata ulinzi wenyewe utakuwa ni tatizo, labda tuwe tunalinda kwenye nyumba za Waafrika wenzetu. Mimi nimeathirika tayari kule kwangu Karatu, ambapo nilikuwa mbunge kwa miaka 15. Karatu tuna hoteli za kitalii 20. Hata mtu wa kubeba sanduku kwenye hoteli ya kitalii ametoka nje ya Tanzania. Mtu wa kubeba masanduku na kufagia wanatoka nje ya Tanzania. Na wana sababu, wanasema mzungu mgeni wangu akija hapa anataka aulize swali 1 2 3 wakati wanatembea kwenda chumbani. Watanzania hawajui Kiingereza. Elimu ya Watanzania hoi. Kwa maana hiyo Watanzania hawataweza kuajiriwa. Kwa hiyo falsafa yetu ni kwamba ukichukua swala la tabaka, ukichukua swala la umoja wa taifa, ukichukua swala la ubora wa elimu, Tanzania hatujiandai. Ndio maana tumesema tunabadili mfumo wa elimu. Elimu hata ya darasa la 12 leo halina manufaa sana. Ukienda kwa halmashauri, na bahati nzuri mimi kama mbunge nimefanya kazi zote mpaka kwenye wilaya. Mkurugenzi akitaka kuajiri hata mtendaji wa kata leo, barua ya TAMISEMI inasema ni lazima uwe form 4 na miaka 2 ya kozi nyingine. Yaani uwe na kozi ya miaka 2 juu ya form 4. Kwa maana hata form 4 imeanza kupoteza thamani. Kwa hiyo tusipoondoka hapa, vijana wetu hawatakuwa na matumaini kabisa katika dunia ya leo ya ushindani. Kwa hiyo ndio maana tukaja na dhana, kwanza shule ianze kwenye elimu ya awali. Kwa nini tunaanza elimu ya awali? Saikolojia kama Profesa Lwaitama ataielewa. Sina muda wa kuieleza hapa. Inaenda kwenye dhana ya tabula rasa, kichwa cha mtoto, na ndio kuna kipindi mtoto ananasa zaidi. Ni sawa na foundation ya nyumba, msingi wa nyumba. Usipojenga msingi mzuri wa nyumba, huwezi kupandisha ghorofa. Kwa hiyo lazima tuwe na foundation, tuende nayo mpaka darasa la 14. Hii iwe sasa ndio elimu ya lazima. Ukichukua Malaysia, ukichukua Indonesia, ukichukua Singapore, tulianza nao miaka 50 iliyopita level moja ya umaskini. Wenzetu leo wanatengeneza magari, wenzetu wanatengeneza makompyuta, wenzetu wanaingia dunia iliyoendelea. Sisi tuko wa pili au watatu kwa umaskini Afrika na duniani. Maana yake nini? Hatujawekeza katika elimu kama wenzetu walivyowekeza. Ndio maana tunasema tutawekeza elimu kwa gharama, tutadumisha umoja na mshikamano wa Tanzania, tutafuta matabaka, lakini tutawafanya vijana wetu wawe competitive, yani waweze kuingia kwenye ulimwengu wa ushindani na wapate ajira.
Asante sana. Mheshimiwa Wilbrod Slaa, swali linalofuata labda linaweza kuwa gumu kidogo, lakini naomba tu niliulize kwa hekima. Katika kipindi hiki cha kampeni kumekuwa na tuhuma za kampeni kutawaliwa na udini na ukabila. Je, unadhani tuhuma hizi zinakulenga wewe na chama chako? Na kama ni hivyo, unalizungumziaje swala hili? Na kama pia utuambie unadhani linahusiana na nguvu na juhudi za chama chako za kupiga vita ufisadi. Karibu.
Mtangazaji, sijui niseme nini. Hakuna kwanza facts, ukweli haufutwi. Nani Tanzania hajui Dr. Slaa alikuwa padri wa kanisa Katoliki? Yupo. Sasa ukiongea udini wa Dr. Slaa maana yake nini? Kwamba ule upadri wake aufute, historia ya upadri haifute au nini? Unapozungumza.